Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado. Katika tafsiri hii tutatafsiri maana ya kuota biashara katika ndoto yako, au unaota wewe ni mfanyabiashara, aidha unauza au unamiliki biashara yako binafsi katika ndoto. Hakika ni moja kati ya ndoto nzuri sana na ndoto kubwa ambazo zinaashiria kwamba ufanye jambo basi utaweza kupiga hatua kubwa katika maisha yako na utaweza kufanikiwa endapo utazingatia misingi iliyo sahihi katika kulifanya hilo jambo. Moja, ndoto hii huashiria mabadiliko makubwa katika mfumo wa maisha yako, kwamba utatoka katika mfumo ambao upo na kuingia katika mfumo mpya ambao utakaokupa nafasi ya kuweza kufanya mambo makubwa zaidi na kutanua mipaka ya mahitaji muhimu katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni ishara ya kujiandaa na changamoto katika mafanikio yako, kwamba kuna kitu kikubwa kiko mbeleni, lakini inabidi uweze kujiandaa na kujizatiti kuweza kupambana na changamoto ili uweze kuvuka na kupita kule ambako kutakuwa kugumu na kuweza kutimiza lengo ambalo ndilo kusudi lako la hapo baadaye. Lakini pia unakumbushwa kusimama katika msimamo, lakini pia kupambania vitu muhimu ambavyo vinahusisha sana mafanikio na vitu vyenye kujenga sana uchumi na kuleta maendeleo katika jamii inayokuzunguka. Lakini pia ukiota biashara kwa wakati mwingine huashiria ya kwamba unahitaji msaada kuweza kutatua matatizo ambayo yako mbele yako. Matatizo hayo yanaweza yakawa yanahitaji vitu mbalimbali kuweza kuyatatulia, aidha inaweza ikawa ni fedha na vitu mbalimbali ambavyo vina uwezo wa kulainisha ugumu wa matatizo ambayo yanakuwa yanakukumba. Lakini pia ni ishara ya kwamba siku za usoni kama utaweza kupambana, basi utasogea sehemu na utakuwa mtu wa maana, ama tunasema mtu mkubwa hapo baadaye, na utaweza kufanya mambo mengi na makubwa ambayo yatainufaisha jamii kiujumla. Lakini pia huashiria kuipenda sana kazi yako, lakini pia umejaliwa maarifa mapya katika kazi yako. Lakini ishara ya mwisho ni kwamba unatamani kufanikiwa na kupiga hatua kubwa katika maisha yako. Hivyo kama utaweza kujituma na utaweza kuchukua hatua za kujizatiti wewe mwenyewe na kujiweka sawa ili uweze kufika mbele ambako unahitaji, basi itakuwa ni nzuri zaidi na itakusaidia wewe kuweza kuinuka na kusonga mbele na kufanya vitu ambavyo vitaleta mafanikio katika jamii na kuinua uchumi kiujumla. Asante sana, pia nikushukuru kwa kuwa nami katika tafsiri hii. Pia nikukumbusha kwamba tuna tawi jipya linaloitwa Jipe Media, unaweza ukasubscribe kule pia, lakini pia utakuta makala kule tayari zimeshaanza kuwekwa makala za mafunzo mbalimbali, lakini pia tafsiri kama chaneli hizi zote mbili Nguna Media pamoja na DMENDTV zinavyofanya. Hivyo search Jipe Media basi utaweza ukaipata, au ukiona video yoyote yenye logo ya I love you mkono wako wa kushoto, alafu ndani ya I love you imeandikwa Jipe Media, basi utambue ndio tawi letu ambalo limeanzishwa leo hii na tayari imekwisha fanya kazi na tayari lina wadau kadhaa ambao wamekwisha kuanza kutembelea. Naam, ndugu mpendwa, unaweza ukatembelea chaneli ya Movian, jina pekee ambalo lipo katika page ya YouTube, hakuna Movian mwingine hapa TZ. Kwa hiyo utasearch kule YouTube, utaandika Movian, basi utakutana na logo yake inatambulika kama MTV. Huyu jamaa bwana anafanya vitu mbalimbali, anatoa mafunzo kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano, lakini pia mafunzo namna ya kudaka hela za mtandaoni, lakini pia ana mafunzo mengi ambayo anakuwa anayatoa katika chaneli yake. Kwa hiyo unaweza ukatembelea katika chaneli yake, lakini pia bila kusahau huyu ni mdhamini ambaye ametupushi kwa namna moja ama nyingine kwa kutaka tangazo lake liweze kuonekana. Hivyo kama unataka kutangaza nasi, bei ni ndogo, hivyo kupitia matangazo yako basi utakuwa umeweza kutudhamini moja kwa moja, kwa sababu utakuwa umeweka kitu kidogo ili kuweza kusogeza kazi zetu ziweze kwenda mbele, na unakuwa unatutia moyo wa kuendelea kufanya kazi ili matangazo yako yazidi kuonekana katika video zetu mbalimbali. Kwa hiyo tembelea chaneli ya Movian kisha subscribe kwa update nyingi zaidi. Huyu jamaa ni noma, anadili na vitu mbalimbali. Kwa hiyo usikose kutembelea katika chaneli yake ya YouTube Movian Kibongobongo, yuko peke yake. Kwa hiyo fanya mpango uguse subscribe button kwenye chaneli yake, utakuwa umemsaidia kwa namna moja ama nyingine kumpush, lakini pia hata sisi utakuwa umetusaidia, kwani huduma zetu zitazidi kusogea mbele na kuzidi kuwafikia wengi.
Two posy eyes sitting down to dinner.
When modern meets ancient, eh?